Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita kwa lengo moja, kufikisha ujumbe kwa Watanzania, lakini lengo kuu ni kuwasaidia ndugu zetu ambao pengine wana changamoto za maradhi ambayo tayari yamekuwa yanawasumbua, na hakuna kitu ambacho pengine mwanadamu anakipenda kama uzima. Maradhi ni kitu kibaya na ni kitu ambacho hakipendeki. Watu wengi wamepoteza fedha nyingi, watu wameuza majumba, watu wameenda nchi mbalimbali wanatafuta uzima. Kwenye maradhi unaweza ukalishwa chochote na unaweza ukatumia chochote ili mradi upate uzima. Lakini nafikiri point kubwa ni hiyo, na kuna watu watajiuliza, pamoja na kufikisha taarifa hii, sasa mfikishaji ni nani? Mimi naitwa Sheikh Musa kama nilivyojitambulisha, au Maajabu 18. Tumefanya utafiti wa jina la Mwenyezi Mungu kwa miaka 13, na lengo la utafiti haikuwa kuja kutibu watu, ilikuwa kwa ajili ya kulipiza changamoto ambazo ziliwahi kuikumba familia yetu. Kwa hiyo tulitumia muda mrefu kupita kwenye vitabu mbalimbali ili kuweza kumwomba Mungu kile ambacho kilitokea basi kiweze kutokea upande wa pili ambao ulisababisha matatizo kwenye familia. Kwa hiyo hiyo ndio point kubwa. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anajua kwa nini alipanga. Katika kufanya utafiti, matokeo ndo ikawa kama hivi sasa. Badala ya kufanya kitu kibaya, matokeo yake ikawa ni msaada kwenye jamii. Kupitia Maajabu 18 tumesaidia watu mbalimbali, maradhi na shida tofauti tofauti. Lakini nini kinaweza kwenda kuwaondolea watu mitihani na maradhi? Hapo ndo kuna swali kwamba ni jina la Mwenyezi Mungu ambalo sisi tumelifanyia research. Lile jina ni kitu cha ajabu sana. Ni ndani ya dakika pengine 5 ama 10, kama mtu anaumwa akitumia ama tukamhudumia sisi, anatoka pale ile hali aliyokuwa nayo hana tena kabisa. Kwa hiyo tukasema hapana, watu wengi sana wamepoteza pesa na bado hakuna matokeo ambayo wameyapata. Sisi kwa sababu kile tulichonacho ni kitu ambacho hakina mashaka na wala hakina tatizo, tukasema hapana, tuje na idea mpya ya kuwasaidia watu. Watu watakuja pale ofisini kwetu, sisi tupo Kinyerezi, na wale ambao wana maradhi tutawahudumia kwa maana ya kuwatibu. Basi kama kuna chaji yoyote watailipa baada ya wao kupona. Ndo lengo la kuwaita waandishi wa habari. Na hapa ndipo ambapo sasa tutaenda kutengeneza njia mbili tofauti, aidha njia ya uaminifu, aidha njia ya ukweli. Sasa tutaangalia kati ya sisi na wagonjwa wapi wa kweli, kwa sababu mwanzo watu wamepoteza pesa sana, lakini unachopewa unaenda kutumia na pengine usifanikiwe na hauwezi kujaji, kwa sababu tuna imani sasa basi Mungu hajapenda. Sasa sisi tunawaletea kitu ambacho kitawaletea matokeo hasa kwa wagonjwa, na wao watatulipa kile ambacho pengine ni stahiki kama sadaka ambayo tutakubaliana, lakini baada ya kupona. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho sisi tumewaita ili hizi taarifa ziwafikie Watanzania na watu wenye matatizo, hususan maradhi ya sukari, maradhi ya moyo, maradhi ya pressure, kansa na maradhi mbalimbali, maumivu ya miguu, labda kuna watu pia joint hizi zinasagika, vitu kama hivyo. Na hapa ndipo ambapo watu wataenda kuona tofauti na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa kifupi ni hapo. Lakini hawa ambao pia wana shida kwenye ndoa tunawahudumia, na tunazo hizi bidhaa mbili ambazo tumeziweka. Hiyo hapo Habib Nuru, wao wakitumia hii, hata watu ambao pengine kwenye ndoa zao wana ugomvi, yani mtu akitumia hiyo Maana yake lile tatizo la kugombana linaisha siku hiyo hiyo. Yaani ni kitu ambacho ukitumia kinatoa matokeo muda huo huo. Kwa hiyo inaondoa chuki kwa muda huo huo. Lakini kuna kitu hapo nafikiri umeuliza kwamba majina. Unajua majina ndio yamebeba kila kitu. Sisi tumefanya utafiti wa majina, lakini lengo kubwa ilikuwa kufanya utafiti wa jina la Mungu. Kwa hiyo kule tukakuta na vitu vingine ambavyo vinatuhusu sisi. Na katika maisha ya kila siku sisi tunachangamana na jamii tofauti tofauti. Tukagundua majina ndo matatizo makubwa kwenye maisha ya kwetu sisi. Zamani ndoa ilikuwa watu wanavumiliana. Sasa hivi watu hawavumiliani. Na kuvumiliana ni ibada. Sasa hivi asilimia karibu 70 watu kwenye ibada wametoka. Watu wanataka uaminifu. Sasa uaminifu wataupata wapi wakati wale ambao tayari wanawaoa ama wanaolewa ama wanaoa ama wanaooa sio waaminifu? Kwa hiyo majina yamebeba vitu vikubwa sana, kwa sababu majina ndo kama password ya maisha yetu sisi. Sisi tunaweza tukajuana hapa bila kujuana majina na maisha yakaenda. Lakini majina yamebeba kitu kikubwa sana ambacho sisi wote hapa inawezekana hatukijui. Majina kwa mfano, labda tuzungumzie mfano wa jina moja aidha mawili ambayo kwa mtazamaji au msikilizaji ataweza akajua na itamsaidia sana. Kwa mfano, watu wenye majina ya R wanaoanza na majina ya R. Kwa mfano Robert, Rajabu, Rehema, lakini na F kama Farida, Fauzia, Fikirini, K, Kasimu, Karimu, hao wote wako kwenye kundi moja. Sawa? Hawa watu wenye majina haya ni watu ambao wanapenda kujitoa sana kwa watu wenzao. Yaani ni watu ambao ukiwa na matatizo hawafurahii. Ni watu wenye kupenda kuwasaidia watu, sawa? Lakini ni watu ambao kwenye ndoa zao yani wamekuwa na changamoto kubwa sana kwenye ndoa. Kwa sababu nini? Sababu moja tu kubwa sana kwamba wao hawapendi kufanya mapenzi. Kwa hiyo hawa wamekuwa wakiingia kwenye changamoto kwa sababu kipaumbele chao sio kufanya mapenzi. Kipaumbele chao ni kujitolea, sawa, kwenye jamii. Ni watu ambao ukiwakasirisha, wakiongea wakiwa na hasira, yani maneno yao yanatoa matokeo mabaya. Yani wanaweza wakakulaani na mambo yakaharibika, wanaweza wakaongea kwa hasira ukapata matatizo. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo pia ni zuri, lakini ni la kuwa makini nao. Kwa hiyo majina yako katika muundo huo. Lakini sasa hawa kwa mfano aidha wanaoa ama wanaolewa na watu, je, wanaopenda kufanya mapenzi. Sijui umeona ni tatizo kwa maanake hii ndoa itakuwa kwenye wakati mgumu sana. Kwa hiyo hapa kuna elimu nyingine ambayo inahusisha majina mbali na hiki ambacho tunaenda kuwasaidia watu, kwa sababu majina yamebeba vitu vikubwa sana, sawa. Lakini kuna watu ambao pengine wanaanza na herufi J au G. Hawa ni watu ambao unaweza usiamini, lakini ndivyo walivyo, wanatumia akili sana, sawa. Ni watu wenye akili sana, lakini cha ajabu ni kwamba hawapendi kuwasaidia ndugu zao. Sasa unaona, haya ni matatizo ambayo tunaishi nayo kwenye jamii. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba kumbe huyu yuko hivi, ikakusaidia kuishi naye vizuri na kukawa hamna tatizo. Kwa hiyo majina hayaishii tu kwenye yani Juma sijui nani, yamebeba vitu vikubwa sana. Na kuna watu wamemiss kwenye masomo na kwenye maisha yao kwa sababu ya majina. Wanaweza wakaenda kusomea vitu ambavyo haviendani kabisa na majina yao na uhalisia wao. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaishi maisha ya ajabu, lakini pia wakati wamesoma. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinahusisha majina. Kwa hiyo kwenye majina kuna njia nyingi sana. Lakini sio hapo tu, kuna namna ambavyo pia kupitia jina lako ukiwa una shida una uwezo wa kwenda kwa mtu na akakusikiliza na akakusaidia. Umeona? Kwa Sababu gani? Majina yana uhusiano pia na muda, kwa maana ya saa. Kwa hiyo hili ni somo jingine ambalo linaweza likawasaidia watu. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho naamini siku za mbele tutakuwa na madarasa ambayo tutajaribu kuwafikishia watu elimu ambayo itawasaidia ili waweze kufanikiwa kwenye maisha. Lengo ni watu wafanikiwe, lakini lengo ni kupunguza uadui na chuki kwenye jamii na kuondoa maradhi. Hii hapa hii unachanganya na maji ya kawaida, sawa? Na sisi hatuhusiki na ushirikina wala dawa yoyote ya kienyeji. Hii utaiona ni rangi, lakini hii ni food color ambayo supermarket zote food color inapatikana. Kwa hiyo sisi tunaenda tunachukua food color au zafarani, tunaandika jina la Mwenyezi Mungu. Sijui umenisikiliza. Tukishaandika ndio tunatengeneza hivi hivi, tumerahisisha mtu yote aweze kupata. Kuna mtu pengine ni afisa au ni mtumishi yuko Dodoma ama yuko nje ya nchi anahitaji, inakuwa rahisi. Kwa hiyo tumefanya maboresho. Kwa hiyo hakuna mzizi wala hakuna unga wala hakuna kitu chochote tofauti na food color. Sawa? Na kwenye hili ni jina la Mungu 100%. Na mimi ningependa kama mwandishi na ndugu yako anasumbuliwa na sukari, mlete kesho. Alafu hiyo ni zawadi nimekupa na tutamsaidia bure. Yeye sasa hatumdai hata hiyo sadaka.
Na kipimo ni hicho hicho au kuna kipimo
Unaweka hii, unaweka kwenye glasi ya maji. Unachukua glasi ya maji kawaida, unaweka maji hadi juu, alafu hii unafungua unaweka mle. Baadaye ndo unamwambia Mungu niondolee maradhi kwa jina lako hili. Unakunywa na unaoga. Na kwenye kuoga unasimama ndani ya beseni kama alivyosimama ama alivyowekwa Nabii Musa. Nafikiri wote mnamjua Nabii Musa, eh? Wakati Farao alikuwa anaua watoto wa kiume, sawa? Mama yake akamuotesha, Mwenyezi Mungu akamuotesha mama yake yule mtoto amweke kwenye chombo, alafu amwambie Mungu mrehemu. Yaani maana yake alipewa ile uwezo, irham, ya kumwombea ili Mungu amlinde. Kwa alimweka kwenye chombo akamwacha mtoni. Sawa? Kwa hiyo utakaposimama kwenye beseni unamwambia Mungu, alafu wewe unakunywa. Na hizi njia mbili za kunywa na kuoga zina tafsiri mbili. Njia ya kwanza ya kunywa, sawa, ni kutibu ndani, lakini na kuoga kutibu nje. Inawezekana kuna maradhi mengine chanzo chake ni nje ya mwili, sio ndani. Kwa hiyo iko hivyo.
Sasa nasemea kipimo ni kana maana hivyo vichupa si vidogo kwenye dozi.
Sawa. Kwa dozi. Sasa kwa dozi hii unatumia matone. Sawa? Hii utatumia matone, yani matone manne, yani matone vijitone vinne au vitatu kwenye glasi ya maji. Kwa hiyo utakunywa, utashika glasi ile utanuia, utakunywa. Then ile ile glasi nusu yake unakunywa na nusu yake unaweka kwenye ndoo ya kuoga. Hiyo hiyo ndio inayotoa hayo matokeo. Sio kwamba utajaza lita 10. Kwa hiyo iko hivyo. Ndio. Kwa hiyo ofa yetu hii muda wake wa mwisho ni tarehe 10 mwezi wa 6. Lakini kwa nini tunahitaji watu wengi waweze kupona? Kwa kweli hiki kitu ni kitu ambacho sisi Mwenyezi Mungu ametupa, ni kipaji. Kwa hiyo tunatamani kila mtu apone. Lakini jambo lingine ni kwamba sisi tunapatikana Tabata Kinyerezi, Dar es Salaam. Sisi tupo Dar es Salaam, Tabata Kinyerezi mwisho pale stendi. Kuna stendi pale Kinyerezi mwisho mpya tu. Magari yote ya pale Kinyerezi yanaanzia ruti pale. Kwa hiyo ukifika pale ukiuliza mtu yoyote Kinyerezi mwisho umefika. Kwa hiyo pale tuna miaka ya kutosha. Na kama tulivyosema watangazaji, sisi tumefanya research miaka 13. Lakini kwa wale ambao pengine watahitaji kutupigia, namba zetu ni 0754 27 73 73, 0754 27 73 73. Lakini pia tutawapa namba, mnaweza mkaziedit. Kuna namba nyingine hatujazishika, inakuwa inasaidia ili watu waweze kuzipata.